Mkuu wa wilaya hapa ni Mheshimiwa Jokate ambaye kwa sasa ana matatizo ya kifamilia ambaye yuko likizo. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Jokate ambaye ni mkuu wa wilaya hapa kusimamia shughuli hii tangu msiba huu umetokea. Na kwa kweli niseme tunaendelea kushirikiana na Mheshimiwa Jokate ingawa hatuko naye hapa, yuko Dar es Salaam, lakini tunashirikiana naye na anajua kinachoendelea. Lakini kifupi ni kwamba hapa tulipo ni viwanja vya hospitali ya Magunga, hospitali ya wilaya. Shughuli kubwa asubuhi ya leo ni kuaga miili iliyobaki. Kama mnakumbuka, jana tulisafirisha wapendwa wetu wawili ambao wamepelekwa wilaya ya Same, ambao kwa imani ya Kiislamu tusingeweza kuwahifadhi mpaka leo. Walitakiwa tuwasafirishe kwa mapema, na sisi kama serikali tunaheshimu imani zote. Kwa kila aliyefariki hapa tulijali na imani yake. Kwa jana tuliwasafirisha wenzetu ambao leo asubuhi maziko yanafanyika kule Same, lakini hapa tumebakiwa na miili 16 kama unavyoona majeneza hapa. Tumeshaweka miili yote kwenye majeneza tayari kuanza ibada au dua maalum itakayoongozwa na viongozi wa dini ikiongozwa na paroko wa hapa Korogwe Father Odilo ambaye anamalizia ibada asubuhi. Lakini kwenye hafla hii ya kuaga miili tunatarajia itaongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba. Lakini kama jana tulipokea viongozi wengi, tuko Tanga, yuko makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa pili wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, na jana alifika kuona majeruhi, yuko Tanga. Mheshimiwa Waziri wa Afya naye yuko Tanga, anakuja na msafara. Mheshimiwa Waziri alipita hapa jana, yuko na mkuu wa mkoa, tunatarajia naye atakuwepo na wabunge wa hapa na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya baada ya ibada, tutatoa salamu mbalimbali, alafu tutaaga miili hapa, tutasafirisha kwa gharama ya serikali mpaka wilaya ya Rombo, na kule Rombo Mheshimiwa DC wa Rombo anasubiri na kamati yake ya ulinzi pale mpakani. Sisi kama wilaya ya Korogwe tutahakikisha tunawafikisha na tutashiriki jambo hili kwa mazishi ya kesho kule Rombo. Kwa hiyo niseme wananchi kwamba hapa shughuli yetu ni fupi, lakini shughuli ya maana sana. Msiba huu ni wa kitaifa kama ambavyo tumesema, ndio maana serikali yote iko hapa na shughuli hii inasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe kusaidiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga.
Na rekodi.
Sasa tuendelee na maombolezo kwa kupata nyimbo mbalimbali za maombolezo.
Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ni kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kalisti Lazaro, ambapo yeye ametoa ratiba nzima ya shughuli nzima ya kuaga miili hii, ambapo tunatarajia mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba, yeye ataongoza zoezi la kuiaga miili hii ambayo inaelekea kule Rombo kwa ajili ya maziko.
Tutakapofika kama saa 4:15 basi nitawapa ratiba nyingine inayoendelea. Kwa sasa naomba tuendelee na nyimbo za maombolezo.
Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Magunga iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.